أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'di. Kabla sijaendelea, niwaombe kina mama mliopo kule, kama ilivyo ada yenu, japo leo mko wachache sana, msogee huku kwa sababu tutatoa ofa ya watu wachache kwa ajili ya vipimo, huenda ikakuangukia ukafanyiwa vipimo bure. Wanaomba kina mama kule mbali, kokote yale matorubali yenu myavute hapa ili muungane na wenzenu bila ya kuleta fujo wala vurugu. Ndugu zangu, leo nataka nizungumze jambo kutokana na mafundisho ya Qur'ani, na leo ndio itakuwa mwisho, siku yetu ya mwisho ya mkutano ni leo. Hatutaendelea, hatutaongeza kibali kwa sababu tutaongeza gharama kubwa ya matumizi, na bado tuna ratiba ya kuwa na vipindi redioni. Ili tuweze kufanya vizuri, tunaona ipo haja ya mkutano kuishia leo, lakini huduma za matibabu zitaendelea. Leo tulipanga tungeanza kusikiliza wagonjwa. Kwa bahati mbaya sana tulishindwa kufanya hivi asubuhi kutokana na sababu zisizozuilika. Tulikabidhiwa nyumba jana usiku. Asubuhi hatukupata muda wa kufanya angalau usafi. Hamuwezi kuwasikiliza watu mambo ya afya, maeneo mnayosikilizia ni machafu. Hiyo ni sawa kweli? Hiyo ni sawa kweli? Kwa hiyo naitumia fursa hii kwanza kuomba radhi wale wote ambao tulipanga leo tukutane na mlikuja eneo la tukio hamkupata huduma, na wahakikishia kesho ni uhakika. Mimi nimetoka huko na usafi kwa kadiri tulivyoweza tumeanza nao. Kwa hiyo panapo majaliwa tutakutana pale kesho asubuhi, lakini kile ndio kituo chetu cha Geita kwa sasa. Kama mkurugenzi nimekubaliana na maombi ya watu wengi ambao mlitamani tuwe na kituo katika mji wa Geita. Nimekubali, nimepanga nyumba, nimeilipia ili nyinyi mpate huduma. Tuseme inshallah. Kwa hiyo kuanzia sasa usiwe na mashaka na kituo cha dua.
Kuna taarifa
Huna sababu.
iwepo wanafunzi wa Geita Sekondari wamemjia Dr. Sulle, kwa hiyo anaombwa na yeye atambue wanafunzi wamekuja.
Nimeeleweka sawa? Nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo kesho tutakuwepo pale. Lakini jingine, nimepewa ujumbe hapa nyuma. Nimeambiwa kuna wageni wamekuja kututembelea. Wanafunzi wa Geita Secondary School, nadhani mpo. Naomba mje huku kwenye viti huku. Mko wangapi? Naomba mje kwenye viti huku. Sasa mmekuja kumtembelea Dr. Sulle alafu mnasimama huko? Haiwezekani hiyo. Njoni huku tuchakate biology na science kidogo ya physics na chemistry. Ikiwa viti havitatosha mtatuia radhi. Wengine sasa mtaona mnafanya. Jamani, hawa wageni wetu, kumpisha mgeni ni sunna. Hawa ni wanafunzi kutoka Geita Sekondari. Nimeambiwa wameamua kuja kututembelea. Lakini pia naomba patengenezwe mazingira pale chini.
Ambako Daktari Rama, naomba ushirikiane na kaka Jamali pale chini kuweka kompyuta kwa ajili ya kuandaa angalau kuangalia umeme. Kompyuta hii hapa, kompyuta iko hapa, kuna mfuko hapa una kompyuta, naomba ukabidhiwe. Na ningefurahi sana kama ningejua lengo la ujio wa vijana wetu kutoka Geita Sekondari ili nione afanye nini kwenu. Nataka dua, ndio kilichowaleta, dua tu, hamna kingine. Basi dua mmepata, tuombe Mungu. Vijana wetu wamekuja kwa ajili ya dua. Na jana nilipata simu kutoka kwa ndugu yangu Mr. Kurunge. Alikuwa ananiambia kuna shule moja watu wana shida ya mashetani sana. Wanafunzi wanahemkwa sana na miguso ya shetani. Na wakatamani tuende tukatoe huduma pale. Bahati mbaya leo nimekuwa bize tangu asubuhi sijakutana naye. Lakini na imani hatutalala ila tutakutana. Kwa hiyo tukikutana tutapanga utaratibu mzuri ambao utatuwezesha kutembelea katika sekondari hiyo na kutoa msaada. Lakini madhali tuna kituo, itakuwa vizuri wale ambao wanasumbuliwa na ni wanafunzi wawe wanakuja pale tunawahudumia. Mara nyingi tunapokutana na ishu kama hizi kwa watoto waliopo katika uniform, yani tatizo limemkuta shule na yuko katika uniform, basi huduma yake huwa ni bure katika kila kitu anacho kinachomsumbua. Ndugu zangu, nilisema leo nataka nizungumze aya za Qur'ani, na leo ningependa kuzungumza aya mbili miongoni mwa aya za Qur'ani. Lengo la msingi la kueleza na kuzizungumza aya hizi ni kujaribu kuielimisha jamii ili ipate kutambua ubora wa kitabu cha Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ufunuo ulioteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ufunuo huu umeteremshwa kwa muda takriban miaka 23. Miaka 13 ufunuo huu umeteremshwa Maka, na miaka 10 ufunuo huu umeteremshwa Madina. Katika mji wa Maka Qur'ani imeteremka kuanzia mwaka wa 611 hadi 623. Katika kipindi cha miaka 13 Qur'ani imeteremshwa katika mji wa Maka. Baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akahama Maka akenda Madina. Akaishi Madina kwa miaka 10, akateremshiwa Qur'ani kuanzia mwaka 623 hadi 633. Qur'ani ikatimia kipindi cha miaka 23, Qur'ani ikawa imetimia. Katika kipindi cha miaka 23, 13 katika mji wa Maka na 10 katika mji wa Madina. Katika mji wa Maka Mwenyezi Mungu aliteremsha sura 86. Katika mji wa Madina Qur'ani imeteremshwa sura 28. Ndiyo kusema Qur'ani sura 28 zimeshuka Maka, amini zimeshuka Madina, na sura 28 zimeshuka Madina na sura 60 na ngapi zimeshuka katika mji wa Maka. Jumla inafanya Qur'ani kuwa na sura 114. Kwa hiyo sura 86 zimeshuka Maka, sura 28 zimeshuka Madina. Jumla ya Qur'ani yote ina sura 114. Qur'ani yote ina juzuu 30. Qur'ani yote ina aya 6236. Qur'ani yote ina sura 114. Qur'ani yote ina maneno 70,440. Qur'ani yote ina herufi 322,373, ambazo Qur'ani nzima hii imetengenezwa katika mfumo wa mathematics, katika mfumo wa hisabati. Ndiyo maana Qur'ani ni kitabu pekee, sura zake, aya zake, maneno yake, herufi zake zimewekwa katika mpangilio wa hesabu. Kwa mfano, Qur'ani nzima inagawanywa kwa kigawe cha 19. Na 19 ndiyo namba ya mgao wa kigawanyo cha Qur'ani. Kama unavyoona, kompyuta inagawanywa au inatumika kwa kompyuta kwa password namba ya 01, ndivyo hivyo hivyo Qur'ani inatengenezwa katika mpangilio wa 19. Wanafunzi wanaelewa, wasomi hawa. Kompyuta inatumika 01. Ukisevu data katika kompyuta, mfano umesevu picha ndani ya kompyuta, ile picha haiendi kama picha. Kile kipande cha ile uliosevu, ile taarifa uliosevu ndani ya kompyuta itasoma 01 01 01. Zitakuwa 01 kwa wingi kulingana na GB inayotumika, ukubwa wa ile taarifa uliyoisevu. Ikiwa maneno yatasevu 01, ikiwa sauti itasevu 01, ikiwa picha itasevu 01. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu ameipanga kwa mpangilio wa kigawe cha namba 19, yani 1 na 9. Na ukitaka kuamini kuwa Qur'ani imepangwa kwa mfumo wa 19, Qur'ani unaweza kuiona katika aya ya kwanza kabisa inayofungua kitabu cha Qur'ani. Kitabu cha Qur'ani kinafunguliwa na maneno Bismillahirrahmanirrahim. Haya ndiyo maneno ya kwanza na aya ya kwanza katika surati Al-Fatiha. Yanasomeka Bismillahirrahmanirrahim. Maneno haya Bismillahirrahmanirrahim ukiandika kwa herufi za Kiarabu yataandikwa na herufi jumla 19. Yani neno Bismillahirrahmanirrahim tangu bea kwanza katika Bismillahi mpaka mimu ya mwisho Rahmani Rahim, basi yatakuwa ni herufi 19. Kwa nini zimekuwa 19? Kwa sababu katika hesabu kuna makundi mawili ya namba. Kuna namba za kuhesabia na kuna namba nzima. Namba za kuhesabia ziko 10 kwa sababu sifuri ni namba. Lakini namba nzima ziko 9 ambayo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 9. Kwa unapotaja namba nzima unataja namba 9 tu, ambayo ya kwanza ni 1 na ya mwisho ni 9. Na 19 inaandikwa kwa kuchukua namba ya mwisho ambayo ni 9 na namba ya kwanza ambayo ni 1, ukiziweka pamoja ndiyo zinaandika 19. Na 19 hii ina maajabu ya kujudia katika kuonyesha ukubwa, utukufu, uwezo na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuamini hilo juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu katika hesabu ya namba, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozifanya namba hizo katika hesabu za kiungu. Namba 1 ni asili ya upwekesho, yani kalmati tauhidi, la ilaha illa Allah, hakuna aabudiwaye kwa haki ila mmoja. Mwenyezi Mungu katika Uislamu anajulikana kwa upweke wake, na ndiyo nguzo ya kwanza ya Uislamu. Uislamu nguzo yake ya kwanza ni tauhidi, yani kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumtambulisha uwepo wa Mwenyezi Mungu wa pekee, ambaye huyo Mwenyezi Mungu wa pekee ndiyo hiyo la ilaha illa Allah, hapana mola ila yeye, ambayo kwa idadi ya hesabu ni moja. Na ndiyo maana majina yote ya Mwenyezi Mungu 99 ndani ya Qur'ani ukiandika lazima uanze na alifu. Na alifu katika lugha ya Kiarabu ni herufi au namba moja, ni sawa na ai moja. Majina yote 99 yanasomeka kwa kuanza na alifu. Allahu, Arrahmani, Arrahim, Almalik, Alqudus, Assalamu, Almu'minu, Almuhaiminu, Alazizu, Aljabbaru, Almutakabbir. Majina yote hayo yatasoma yakianza na herufi ya kwanza ambayo ni moja au alifu kama ambavyo zinasomeka.
Nafikiri naeleweka sawa sawa. Nadhani naeleweka sawa sawa. Kwa hiyo moja inawakilisha upweke wa Mwenyezi Mungu katika 19. Na namba 9 inawakilisha uwepo wake wa hesabu ya majina yake na idadi ya sifa zake. Mwenyezi Mungu ana sifa ngapi kwa mujibu wa Qur'ani? Ana majina mangapi ambayo ndio sifa zake? Ziko 99 kwa wale wasiojua. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amejitaja kwa sifa 99. Na sifa hizi 99 ndiyo majina yake Mwenyezi Mungu yaliyopo ndani ya Qur'ani. Amejitaja kwa majina ambayo ni sifa zake yako 99. Na 99 hizi sifa ndiyo hesabu ya uwepo wa namba 9 katika password ya Qur'ani. Ndiyo maana ikawa na moja ambayo inawakilisha uwepo wake na 9 inayowakilisha sifa zake. Na ndiyo maana namba 9 imekuwa kama namba moja ndiyo namba pekee zenye maajabu yasiyopatikana kwa namba zingine. Namba zote hazina maajabu yanayofanana na namba hizi mbili. Namba moja ndiyo namba pekee, ukizidisha kwa yoyote inabaki namba husika na haiongezeki chochote. Yaani ukisikia trilioni moja mara moja inabaki trilioni hiyo hiyo. Lakini ikiwa mara mbili tu inabadilika, trilioni moja itakuwa mbili. Si nimeeleweka sawa sawa? Nimeeleweka vizuri? 100,000 mara moja inabaki moja hiyo hiyo. Manake namba moja siri yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni namba iliyobeba tauhidi. Hata ukizidisha kwa namba yote haiongezi chochote, kwa sababu ni namba ya tauhidi, ni namba ya upwekesho, ni namba ya kuthibitisha uungu wa kipekee. Lakini namba 9 ni moja kati ya namba zenye maajabu ambayo pia huwezi kupata kwenye namba zingine. Kwa mfano, namba 9 ndiyo namba pekee ukizidisha kwa yenyewe, ukizidisha namba 9 kwa namba yoyote kuanzia moja mpaka utakapofika namba 10, amini namba 9, bado itarudi katika hesabu yake ya namba ya asili kwa sharti moja tu, ikiwa namba hii 9 jibu lake utakwenda kulijumlisha litakuletea asili ya namba husika. Kwa mfano, 9 mara moja inabaki 9, lakini 9 mara mbili inakuwa 18, ambayo 18 ni jibu la 9 kwa namba ya kujumlisha, kwa sababu 18 ni 1 na 8. 1 ongeza 8 sawa sawa na ngapi? 9. Inarudi katika asili ya namba 9. 9 mara 3 ni 27. 27 ni jibu la 2 na 7. 2 ongeza 7 sawa sawa na ngapi? Na 9. Inarudi katika asili yake. 9 mara 4 ni 36. 36 ni 3 ongeza 6. 3 ongeza 6 sawa sawa na 9. Imerudi katika asili yake. 9 mara 5 ni 45. 45 ni 4 na 5, na 4 ongeza 5 sawa sawa na 9. Imerudi katika asili yake. 9 mara 6 54. 54 ni 5 na 4. 5 ongeza 4 sawa sawa na 9. Imerudi katika asili yake. 9 mara 7 ni 63. 6 na 3 au 6 ongeza 3 sawa sawa na 9. Imerudi katika asili yake. 9 mara 8 ni 72, ambayo 7 ongeza 2 sawa sawa na 9. Imerudi katika asili yake. 9 mara 9 ni 81. 8 ongeza 1 sawa sawa na 9. Imerudi katika asili yake. 9 mara 9, ambayo 9 tumesema ni kigawe cha 19 na namba ya mwisho. 9 mara 9 sawa sawa na 99, ambayo ndiyo idadi ya majina yote ya Mwenyezi Mungu aliyotajwa ndani ya Qur'ani. Qur'ani haikutengenezwa kwa akili za kibinadamu. Yaliyomo ndani ya Qur'ani ni maajabu tosha ya kuthibitisha kweli ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Japo watu wengi wanafikiria Qur'ani ni maneno ya Mtume Muhammad, hakuna ukweli wowote juu ya hilo. Qur'ani si maneno ya Mtume Muhammad, kwa sababu kwa namna ilivyopangwa Qur'ani ingekuwa maneno ya Mtume Muhammad kwa akili hii, basi asingeweza kupanga kwa akili za kibinadamu.
Sio hiyo tu, nimesema Qur'ani yote imepangwa kwa kigawe cha namba 19. Qur'ani ina sura 114 ambazo kigawa kwa 19 zinaingia mara 6. 19 mara 6 sawa sawa na 114 ndiyo idadi ya kitabu chote cha Qur'ani, sura zake. Herufi zote za Qur'ani ziko 322,373 ambazo ukigawa kwa 19 zitaingia mara 16,967. Maana yake nini? 16,967 mara 19 sawa na 322,373, idadi ya herufi zote za Qur'ani. Qur'ani nzima kila aya inaanza, kila sura inaanza na bismillahi. Qur'ani yoyote ukiisoma, aya sura yoyote ndani ya Qur'ani inaanza na maneno bismillahir rahmanir rahim ambaye ana herufi 19. Lakini sura Tauba haina bismillahi, yani sura ya 9. Alafu Mwenyezi Mungu kwa ufundi wake bismillah ya pili ameiweka katika aya ya 73 iliyopo katika aya ya 43 iliyopo katika sura ya 27, Suratu Namli. Yani Qur'ani katika Suratu Namli sura ya 27 ndiyo kuna bismillah mbili. Ndiyo sura pekee ndani ya Qur'ani na bismillah mbili. Bismillah ya kwanza iko kwenye sura ya kwanza, kwenye mwanzo wa sura, na bismillah ya pili iko katika aya ya 43 pale Mungu aliponukuu na barua ya Nabii Suleiman aliposema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo sura Tauba ina bismillah mbili, lakini ikiwa utahesabu kuanzia sura Tauba, kuanzia sura ya 9 mpaka sura ya 27 itakuwa ni sura ya 19. Yani anza 9, 10, 11, 12, 13. Ukifika 27 itakuwa ya 19. Bado itarudi pale pale katika hesabu ya namba 19. Qur'ani ndiyo kitabu pekee Mwenyezi Mungu amekiita kitabun muujiza, kitabu cha maajabu. Na muujiza namba 1 wa Mtume Muhammad ni Qur'ani, ambao ni muujiza bora kuliko kufufua, muujiza bora kuliko kuponya, muujiza bora kuliko chochote. Nataka niwakumbushe, wako hapa hawasomi. Qur'ani ina sura inaitwa Surati Al-Hadid, sura ya chuma. Ni sura ya 57. Niambieni watu wa chemistry mnasemaje? Namba 57 kwenye chuma ina nafasi gani? Tuulizane kidogo au tuyaache tu? Wasomi simpo? Namba 57 katika chuma ina nafasi gani katika mpangilio wa chuma? Ndiyo senta ya ubora katika vyuma, katika kigawe cha chuma namba 57 ndiyo senta, na Qur'ani imeieleza katika sura ya 57. Mtu yoyote anayesoma chemistry anajua habari ya chuma na maajabu makubwa yaliyomo humo ndani. Nataka nizungumzie nini? Nataka nizungumzie kwamba Qur'ani ndiyo kitabu kilichobeba maajabu mengi. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, Qur'ani inaanza na surati Al-Fatiha, yani Alhamdu, ambayo ina aya 7. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Maneno haya yana aya 7. Hii Suratul Fatiha ina aya 7 na ndiyo sura ya kwanza ndani ya Qur'ani ina aya 7. Kwa nini Mungu ameiweka sura ya kwanza ina aya 7? 7 ndiyo namba ya uumbaji, na Qur'ani ilipoanza imeanza kwa hesabu ya uumbaji. Vitu vyote Mwenyezi Mungu ameviumba katika siri ya namba 7. Ndiyo maana mbingu ziko 7, ardhi ziko 7, mabara makuu yako 7, bahari kuu ziko 7, tundu za mwili wako ziko 7, ila mwanamke ana milango 8. Mtundu moja ina milango miwili. Kama vile umeingia chumbani chap, alafu kuna mlango wa sebuleni, wakati huo na mlango wa chumbani.
Mshanielewa kina mama? Lakini ukipiga hesabu matundu, mwanamke ukamsimamisha hivi, ukahesabu kila tundu yake, zitakuwa 7. Mwanamme ukamsimamisha hivi, ukahesabu kila tundu yake, zitakuwa 7. Ya kwanza iko puani, ya pua ya kulia, ya pili pua ya kushoto, ya tatu iko mdomoni, ya nne sikio la kulia, ya tano sikio la kushoto, ya sita iko bafuni, ya saba iko chooni. Usiniulize nani hazijui hizo tundu. Kwa tundu za mwili wa mwanadamu ziko 7, na hiyo ni kanuni ya kimaumbile. Mwenyezi Mungu ametuumba katika hali ya mzunguko wa hesabu ya namba 7, na ndiyo maana Muislamu katika ibada yake afanye vitu vyote, ibada ili iswihi lazima kuna nguzo inaitwa sijda. Yaani hapo utafanya ikiwa tu una viungo vilivyokamilika, lazima usujudu kama huumwi. Na ukiwa umesujudu, viungo vinavyogusa ardhi vinakuwa 7. Yaani paji la uso, vitanga viwili vya mikono, magoti mawili na miguu miwili kwenye nyayo zako. 2 nyayo, 2 magoti, 4, mikono ya miwili inakuwa 6 na paji la uso la 7. Viungo 7 ndiyo vinaugusa katika ardhi. Maana yake mwanadamu anapokuwa kwenye sijda anatimiza hesabu ya namba ya kiungu. Juu kuna mbingu 7, wiki moja ina siku 7, amesujudu katika ardhi, ameweka viungo 7, chini ya ardhi kuna ardhi 7, ameweka namba 7 katika wimo au simamo anaotaka Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana dua inajibiwa kwenye sijda kuliko mahali popote. Na ukitaka kujua dua inajibiwa kwenye sijda kuliko mahali popote, hata Bwana Yesu alipotaka kutiwa msalabani, kesi yake ya kwanza alimpelekea Mwenyezi Mungu akiwa amesujudu. Ukisoma katika 26:36 Mathayo, Bwana aya hiyo inasema akawachukua wanafunzi akenda nao mpaka bustani itayo Gethsemane, akawaambia kesheni hapa hata muombe pamoja nami. Akamchukua Petero na wana wawili wa Zebedayo ambaye ni Yohana na Andrea, akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akasujudu akiomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Hata Nabii Isa alipotaka kunusulika na kifo cha msalaba alikwenda kusujudu, ndo kitu alichomuomba Mungu. Na ukisoma katika Waebrania 5:2 inasema yeye siku hizo za uhai wake aliweza kumtolea na kumuokoa yule awezaye kumuokoa na mauti, kulia, maombi na dua na kusujudu pamoja na kulia sana, Mungu alimsikiliza kwa kuwa alikuwa mcha Mungu. Alilia akiwa katika sijda. Ndugu yangu, nataka nikwambie hakuna mahali pakubwa penye ibada ya majibu ya haraka kuliko kwenye sijda, na hakuna wakati bora wa kusujudu kama usiku wa manane. Watu wamelala, wewe amka, chukua udhu kama ni Muislamu, kama sio Muislamu oga, kaa kwenye mswala, kwenye dua. Mungu haangalii dini, hata ukisema hayupo, ukimwomba anakupa. Usiku oga, kama Muislamu chukua udhu, sali rakaa mbili sunnatul haja. Ukimaliza kusali rakaa mbili toa salamu. Ukimaliza kutoa salamu sujudu, sijda ambayo haimo ndani ya swala, kabidhi matatizo yako kwa Mwenyezi Mungu, lakini usimwambie Mungu mengi. Chagua sensitive muhimu, mawili au matatu, umezidisha manne, yaseme pale. Ikiwezekana taja shida zako na haja zako mpaka udondoshe machozi kuonesha kwamba wewe ni dhalili mbele yake, unahitaji msaada wake na huna namna ya kuepuka na hayo isipokuwa kwa huruma yake. Dondosha chozi pale, alafu rudi kaa chini. Kama ni mtu wa kusoma maneno, fanya yafuatayo. Soma surati Al-Fatiha, Alhamdu 41. Ukimaliza mswalie Mtume mara 100. Alafu mwambie Mungu, mimi sina lugha ya kukuomba wala Kiswahili kilichonyooka wala ufasaha wa lugha ya kukuomba wewe. Toshewa na salatu ala nabii pamoja na hizi surati al-Fatiha ziwe ndio maombi yangu. Allah, mimi nina shida nimezitaja, wewe unajua namna ya kuzikadhia. Mpe Mungu siku 7 zitajibiwa zote, labda ziwe zinahitaji muda, maana usiombe ubunge wakati wa uchaguzi haujafika.
Mwenyezi Mungu ukimuomba chochote kinakuwa. Dua zako zina majibu. Ndugu zangu, mimi wakati naumwa mwaka 2021, 21 mwezi wa 21, 22, 22 kama sikosei, mwaka 2022 nilifanya operation kubwa sana.
Wakati nakodiwa ndege nitoke Kahama nirudi Dar es Salaam ili niende nikafanyia operation, mimi daktari wangu, watoto wa madrasa walilia machozi. Kuna kituo cha yatima pale Kahama huwa tunakifanya msaada sana, sadaka sadaka ndogo ndogo hizi. Mimi kanuni yangu, ukifika kipindi cha mavuno lazima ninunue mpunga, nikikosa kosa gunia mbili, lakini watakazogawa wanangu wiki 5 tu zinabaki za mtikiti. Sasa vituo hivi vya mayatima huwa tunapeleka sana sadaka. Wale watoto walifikia mahala wakadondosha machozi, wakaniambia, usituchukulie kama yatima, wallahi sikuamini yaani unatoka kwenye tumbo ya sadaka.
Dua zinajibu. Na hakuna wakati nilikuwa na maisha ya raha na baraka kuliko baada ya kufanyia operation. Niliteseka kama siku 14 tu zile za shida za maradhi yalipandana, mara malaria, mara hiki. Nilipotoka pale afya ilirudi kuwa nzuri, ile naanza kuchechemea na mkongojo. Simu ya kwanza nimepigiwa na rafiki zangu wanatoka nchi za Emirates, wakanitumia milioni 80. Milioni ngapi Waislamu? 80. Yani walinitumia milioni 80. Sijakaa vizuri, rafiki zangu wa Kenya 56 milioni. Ngapi hizo? Ngapi hizo? Nikasema yeye Mungu kweli fundi. Yaani naumwa na hela zinakuja. Sasa mimi mlevi wa magari, nikaenda kununua benzi. Potelea mbali. Lakini nikaenda kununua gari. Mimi napenda sana magari. Mimi napenda vitu vitano: kuvaa vizuri, kula vizuri, mke mzuri, gari nzuri, nyumba nzuri. Hivyo vitu ninapenda. Sasa utajiuliza swali. Sasa unapenda wake wazuri, wabaya nao si wataolewa na wabaya wenzao? Kwani lazima wazuri wawe wazuri? Mimi mwenyewe mbaya, nioe tena mbaya wa kazi gani? Wewe ushawahi wapi gari bovu linasukumwa na bovu zenzie? Bovu linasukumwa na zuri. Mimi mwenyewe sura kaa kiatu. Niache kuchukua chombo mie, nianze kuchukua tena, tunagengezana tukitazamana ndani utafikiri tunataka kupigana ngumi ya nini? Na kuoa mke mzuri suna. Kuna watu wanasikitika, sema huyu dokta huyu. Kuoa mke mzuri suna. Alafu mzuri ni yule uliomchagua wewe. Hata wewe mzuri pia, si mmeo kakuchagua. Tunachotofautiana uchaguzi tu. Huyu anapenda ndizi, huyu anapenda wali. Wewe unafikiri Bukoba ukipika wali wiki nzima watu watakuelewa? Watu Bukoba kuna mtu upike wali wiki nzima Bukoba kuna mtu anakuelewa? Ah, jamani wewe mtu wa Bukoba, kuna mtu atakuelewa kula wali wiki nzima Bukoba? Mnapenda nini? Ndizi. Lakini peleka ndizi kule Rufiji, ni chakula kinaliwa tena mwezi wa Ramadhani. Ukimlisha ndizi mdengereko saa 4 asubuhi, huyu dada yangu aliyetoka hapa RPC huyu, umpikie ndizi saa 8 mchana hali. Sio chakula chetu. Lakini Wasukuma, mpelekee ndizi au mpelekee huo wali, vyote takataka, anataka maugali. Yaani hata ukienda kama mgeni, ukipikiwa wali unakuwa wa kupangusa tumbo, baadaye linakuja dude moja la maana na nyama. Wewe ukikaa kule, mimi nikikaa huku, tukipeana mkono tunaugusa, huo lazima ukatike. Sasa ule wako ule kidogo, afu unataka mchumba uoi. Mwanamume asiyekula sana kwa Wasukuma haoi. Mimi nishakosa mke kwa Wasukuma, nisivyopenda kula hivi. Yaani katika vitu mi kwangu adhabu kula. Yaani mimi naweza kula mara moja nisile tena, nikasahau kama kuna kula. Leo hivi leo nilikunywa chai. Leo nilikunywa. Nilikunywa chai na chapati moja. Nilikuwa na nini? Chapati moja na nini? Nishakumbuka. Supu ya mbuzi.
Ndio nimekula asubuhi, sijala tena mpaka saa hizi. Na ukiniuliza kwa nini sijala, sina sababu. Dola 200 mfukoni nazo, pesa za Kenya na shilingi 40,000 na pesa za Tanzania karibu 400,000, lakini sijala tu. Sababu gani usiniulize, ila sijala. Mikula kwangu sio lazima. Nikipiga ndefu ni kila asubuhi naweza kupiga ndefu mpaka usiku. Za jana, leo no, leo asubuhi nilikuwa namhadithia mtu mmoja, sasa hii nakula hapa inawezekana ndo inatoka mpaka jioni. Yule jamaa akasema, unajua wewe dokta ndio maana uzeeki. Wewe kula kwako kuna aina yake sana. Wewe ndio maana uzeeki. Eti mimi sizeeki. Umri huu bado sizeeki, ni uongo. Na binti mkubwa yule pale watu wanaleta posa bado mnasema sizeeki kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, Qur'ani ni moja kati ya vitabu vyenye maajabu makubwa sana. Na leo nilitaka nizungumze sura ya 16. Lakini kabla ya hapo nilipanga kuzungumza Suratul Fatiha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitengeneza ina aya 7. Na Qur'ani Suratul Fatiha yenyewe yote imegawanywa kwa kigawe cha namba 7. Suratul Fatiha yote imegawanywa kwa namba 7. Angalia Mwenyezi Mungu alivyofundi. Suratul Fatiha ama Alhamdu ina maneno, ina herufi 143. Herufi zote zinazotengeneza Suratul Fatiha ni 143. Na Suratul Fatiha imetengenezwa katika mfumo wa namba 7, ndio maana ina aya 7. Na aya zake zote na maneno yake yote katika sentensi yameishia na moja kati ya herufi mbili, ima mim amnu au nuni, yani eni au m, m na eni. Bismillahirrahmanirrahim, mim yo m. Alhamdulillahi rabbil alamin, nuni yo. Zote zimeishia na mim au nuni. Na angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu, herufi ya nuni na mim katika lugha ya Kiarabu, mimi ni 44 na nuni ni 45. Amini 24, nuni ni ya 20, mim ni ya 24 na nuni ni ya 25. 25 na 24 ukiziongeza zinakuwa ngapi? 25 ongeza 24. Hivi huku mathematics yako una ya Rabbi. 49 ukigawa kwa 7 inaingia mara ngapi? Inaingia mara ngapi? Mara 7. 7 mara 7 49. Angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Lakini Qur'ani hii ukiangalia ile Suratul Fatiha imetengenezwa na herufi 21 tu miongoni mwa zile herufi 25 alfabeti za Kiarabu 28. Alfabeti za Kiarabu ziko 28. Katika zile 28 alfabeti 21 ndio zimetengeneza Alhamdu, Suratul Fatiha, ambayo 21 ukigawa kwa 7 inaingia mara ngapi? Mara tatu bila kubaki chochote. Haya ni maneno ya Mungu kweli, ujue hakuna binadamu anaweza kupanga hivyo. Hakuna binadamu anaweza kupanga hivyo, ndugu zangu. Na katika herufi 28 ukitoa 21 zinabakia ngapi? Zinabakia tena 7. Kwa hiyo 21 kigawe cha tatu zimetumika kugawanya namba Suratul Fatiha, na herufi 7 ambazo hazikutumika zimebakia hazikutumika katika Suratul Fatiha. Na Suratul Fatiha ni ponyo, ndio sura inatibu ugonjwa wowote na tatizo lolote, isipokuwa huwe huna elimu. Ndio maana nikasema ukisimama usiku ukisali utasoma Suratul Fatiha 40 na ngapi? 41 kwa tatizo lolote. Yaani hii dua niliyokufundisha leo, hata kama mume mlevi, mume mzinifu, mke hatulii, mtoto mshenzi mshenzi, wallahi fanya dua hii, hutamaliza siku 7, Mungu ataleta majibu. Na kama ukiweza siku 40 umemaliza kazi. Huyo mtu umemfukia kwenye shimo. Lakini hizo 7 zilizoachwa, hizo herufi 7 zikiandikwa hizo, alafu zikaandikwa dua ya kuangamiza, hutoki. Ndio maana wazee wa zamani ilikuwa ukienda kuiba msikitini, wazee tutasoma kunuti ahlal badri, tuna maneno yetu tunasomaga, wanatangaza siku 7. Acheni siku 7 wewe hujarudisha. Wakisoma chizi barabarani makopo. Mizinga iko katika Uislamu. Adui anaangamizwa, Mwema anapandishwa ndani ya Uislamu. Ndugu zangu, baada ya maelezo yangu haya, muda umekwenda sana na vijana wetu wamekuja kuomba dua na haki yetu sisi kuwapatia dua. Lakini kabla hatujaingia kwenye dua, ningeomba leo tutakuwa na huduma ya vipimo. Tunayo mashine ya kufanya check up ambayo inafanya full body check up katika mwili wako. Tutakupima yafuatayo. Kwanza tutapima mifumo yako yote ya mwili: mfumo wa uzazi, mfumo wa fahamu, mfumo wa mkojo, mfumo wa damu, mfumo wa hewa, mfumo wa mifupa. Kila kinachoitwa mfumo kitapimwa. Mashine hii ina uwezo wa kupima hata kama utakuwa hujajieleza unaumwa nini. Yaani wewe ukija kwenye ofisi yetu sisi usiseme unaumwa nini, taja jina lako na umri wako wa kuzaliwa, kesi imeisha. Nimeeleweka sawa? Nimeeleweka sawa? Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo tuna mashine moja muhimu sana ya vipimo na tutaitoa hapa kwa vipimo. Lakini kabla ya hayo, vijana wetu wanatakiwa warudi shuleni, ndivyo eh? Kwa hiyo inabidi tuwafanyie kwanza. Inshallah, niwaombe sasa. Kaeni, simameni pale wote. Wote msimame hapa katikati. Tuwazungukeni. Kasimameni pale katikati. Alafu nitakwambieni cha kufanya. Sheikh Mustafa Taqi, njoo hapa. Uje na mimi ukae hapa. Unajua watu waombee vitu viwili tu. Afya njema na ufahamu. Afya njema na ufahamu. Msikae, simameni tu. Mwenyezi Mungu anasikiliza. Wote mnaojiita, mnaojijua kwamba nyinyi ni wanafunzi, njoni msimame hapo. Sisi tunataka tumkabidhi Mwenyezi Mungu mahitaji yenu bila ya kujali dini yako, hata kama si Muislamu. Na kama kuna mwanafunzi mwingine anataka aende pale. Sasa leo kasi. Si kazi jamani. Nenda, nenda, nenda. Haya, nendeni na nyinyi wanafunzi wengine. Ila hawa kaka zenu wana akili, wamekuja kuidokoa dua juu kwa juu. Fanyeni haraka watoto. Hii ni dua special kwa ajili ya watoto. Hapo ndo mwambie Mungu unataka kuwa waziri mkuu, unataka kuwa Samia Suluhu Hassan. Hata kama unautaka urais, wewe mwambie Mungu hapo, mwambie Mungu mimi nasoma lakini nchini nije kuwa rais. Sitaki jambo jingine. Au unataka kuwa shekhe? Sema hapo, mwambie Mungu mimi nataka kuwa shekhe. Unataka kuwa mchungaji? Sema hapo, Mungu mwambie mimi nataka kuja kuwa mchungaji. Hii ni dua special kwa ajili ya watoto. Sasa nataka nikupeni siri nyinyi wavulana wa sekondari. Umeona hao chekechea waliokaa chini yenu? Hao ndo wanaibeba dua yenu. Yaani hapo ni kun fayakunu. Yaani leo ni kujibiwa tu. Sasa kama unataka kuwa Mwigulu Nchemba usiache. Si mmenielewa? Mwambie Mungu hapo shida yako. Sheikh Mustafa utaiongoza hii dua. Ila mimi naomba nisimame kwa haya mawili kwanza. Nataka tusome kwa pamoja Ayat Kursi, kwa sababu tuombe afya njema kwa kila aina ya maradhi yatakayosababisha mtoto kufeli. Mwenyezi Mungu amkinge kwa siri iliyopo ndani ya Ayat Kursi hii. Alafu tutasoma surati Ikhlasi, yani kul huwallahu mara tatu. Tutamuomba Mwenyezi Mungu kwa siri iliyojificha katika utukufu wake na umoja wake na upweke wake, kila mmoja amjalie hidaya ya mafanikio katika maisha yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tieni nia. Elimu nataka nini wakati shekhe anaendelea kusoma. Endelea na vipande vinavyofuata.
Sasa sisi sote tulokaa tutawaitikia haya maneno yao. Wakati wao wanatia nia, tutayasema maneno haya ambayo ya Mwenyezi Mungu atawajaza hikma, ilmu, ufahamu na kila lilokuwa zuri. Na kila mmoja naomba aitikie kwa sababu anawatilia nia watoto wake hawa. Semeni a'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir rahmanir
Bismillahir rahmanir rahim.
Wa Dauda wa Sulaimani idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamu alqaumi wa kunna hamnaha Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilma wa kullan ataina hukman wa ilma wa kullan ataina hukman wa ilma Aya, tuanyanyulie mikono tuitikie amin.
Wa Dauda wa Sulaimani idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi wa ilma wa kullan wa ilma.
Tuitikie wote amin. Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin.
Wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla.
Amin.
Wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahla.
Amin.
Ee Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako, kwa utukufu wako, na baraka zako, utujalie watoto wetu hawa, wadogo zetu hawa, vijana wetu hawa, waliopo hapa na walio nyumbani.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi, uwajaze ufahamu, uwajaze afya.
Amin. Amin.
Wapo watoto ikifika kipindi cha mitihani wanaanguka, wanapata maradhi, wanapata hasadi.
Amin. Amin. Amina
Ya Rabbi, uwakinge na shari hizo.
Ya Rabbi, amin.
Ya Rabbi, uwanyanyue katika masomo yao.
Amina ya Rabbi.
Kila wanapokwama, ya Rabbi, uwakwamue.
Amina ya Rabbi.
Uwafaulishe katika mitihani yao.
Amina ya Rabbi.
Watoto hawa kila aliyepo hapa natamani kuwa mtu fulani katika maisha yake.
Amina ya Rabbi.
Ya Rabbi, usikatishe yale matamanio yake.
Amina ya Rabbi.
Mfikishe pale ambapo wanapotaka kuwa.
Amina ya Rabbi.
Muondoshe mahasidi katika maisha yake.
Amina ya Rabbi.
Muondoshe mitihani katika michezo yake.
Amina ya Rabbi.
Muondoshe fikra mbovu katika masomo yake.
Amina ya Rabbi.
Umshikamanishe na elimu zako ya Allah.
Amina ya Rabbi.
Muondoshe majini katika mwili wake.
Amina ya Rabbi.
Muondoshe wachawi katika maisha yake.
Amina ya Rabbi.
Wajalie hikma pale ambapo wanaposoma.
Amina ya Rabbi.
Wajalie hikma katika makazi yao.
Amin.
Wajalie hikma katika ukubwa wao.
Amin.
Wajalie ni watu ambao tutawategemea kifikra na kimaendeleo katika maisha yetu ya baadaye.
Amin.
Wajalie kuwa ni taifa la kesho ni manfaa ya Rabbal Alamin.
Amin.
Kwa uwezo wako na kwa utukufu wako.
Amin.
Kama ulivyomjalia Suleimani hikma na ilma.
Amin.
Kama ulivyomjalia Suleimani hikma na ilma.
Amin.
Kama ulivyomjalia Suleimani hikma na ilma.
Amin.
Waliopo mbele yetu na wale wasiokuwa mbele yetu.
Amin.
Waliokuwa majumbani.
Amin.
Waliokuwa michezoni.
Amin.
Waliokuwa mashuleni.
Amin.
Waliokuwa madarasani.
Amin.
Ya Rabbi, wape fahamu huko huko walipo.
Amin.
Kwa baraka zako na kwa utukufu wako.
Amin.
Ya Rabbi, mashule haya yanajaza vitu mbalimbali.
Amin.
Wapo watoto wanakuja na machawi kutoka katika majumba yao.
Amin.
Kuja kuwadhuru watoto wengine.
Amin.
Ya Rabbi, yapo mashule ni majumba ya majini na mashaitani.
Amin.
Yapo mashule wachawi wanafanya vikazi vyao na kufanya mikutano yao.
Amin.
Ya Rabbi, weka salama makazi hayo. Ya Rabbi, weka salama makazi hayo.
Amin.
Na wapate salama yako ya Rabbi.
Amin.
Wapate salama yako ya Rabbi.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah wale mnaorudi shule mrudi, na wale mnaorudi kukaa mrudi mkakae kwa wazazi wenu. Tunawashukuru sana, karibuni sana. Lakini kama kuna kiongozi wenu anataka kusema chochote, mnaweza kuja mmoja wenu apaseme chochote. Kama kuna kiongozi wenu anaweza kusema chochote, vijana, anaweza kuja mmoja wenu aseme chochote. Sio ndo unaanza hivyo kuwa unaanza kuishika mic mara pap.
Njoo. Mmoja wenu aje aseme chochote inshallah. Karibu. Karibu. Kwa niaba ya wanafunzi wenzako wote tuliowafanyia dua. Shika maikio hapo. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanalladhi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa ila illa rabbuna mukarbun. Alhamdulillah. Sifa njema zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani nyingi zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi kama umoja wa Waislamu shule ya
Naam.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kwa dua nyingi ambazo sisi wanafunzi tuliziomba, siku ya leo tuweze kukutana naye. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katakabar, maana tunaishiaga kumuona tu katika TV, ila leo alhamdulillah shehe yuko mbele yangu hapa, naomba nimpe mkono.
Naam. Asante bwana kwa niaba. Asante.
Alhamdulillah. Kikubwa zaidi sisi Waislamu ni ndugu, na undugu wetu umekutanishwa na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Muhammadur Rasul.
Sisi kama mnavyotufahamu ni wanafunzi wa hostel. Kwa mpaka kutoka inamaanisha ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ametia idhini yake, sawa.
Naam.
Kikubwa zaidi ndugu zetu Waislamu, sisi tunawapenda sana na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia walau muda mchache wa kuja kushiriki na nyie katika dua. Inshallah biidhnillah, Mwenyezi Mungu akijalia itakuwa ni vizuri zaidi kama na shehe siku hata kesho akitutembelea pale shuleni, tutafurahi sana.
Imepita.
Naam, shukran.
Pangeni tu program imepita. Nitakuja.
Alhamdulillah.
Nasubiri taarifa yenu, kuna shida.
Takbir. Takbir. Shukran.
Asante. Mnatoka Geita Sekondari? Alafu kuna mtoto wangu anasoma pale, mtoto wa shemeji yangu. Rama. Sheshe si anasoma hapo? Yuko? Ala, basi muone Sheshe. Hebu njoo kwanza. Unajua ndo naona. Huyu mwanangu jamani. Mashaallah. Dr. Sulle mzee mjue, unaona mtoto wangu huyu? Mtoto wa shemeji yangu huyu. Mashaallah. Karibu sana. Nitakuja shuleni, nitakuja kuwaona. Kama mnasema mnataka nizungumze, mtapanga muda, pangeni na walimu program, nitakuja kuwatembelea. Chochote mnachotaka nikifikishe, nitakifikisha. Tatizo lolote mnahitaji msaada, niko tayari kuwasaidia. Chochote mnachoona mnahitaji msaada wangu, madam kiko ndani ya uwezo wangu, nitakifanya. Karibuni. Sasa mawasiliano yangu sijui mnayapataje? Na ungetoa simu hapo ungekuwa umeharibu kila kitu. Unajua mimi najua principal za shule. 0710. Hizi nyingine acha niandike mwenyewe asizisikie. Mimi sipendi kutoa namba yangu, niwe tu mkweli. Namba za ofisi zinatosha. Unajua ikiwa namba nazo kila mahali zipo mtihani. Japo kuna watu wajanja wanazidukua kwenye. Sawa, shukrani, karibuni sana. Asante mwanangu. Tuko pamoja. Japo kuna watu wanazidukua kwenye grupu la Islaah Foundation kule katika grupu letu la watu wa Geita. Ukuta mtu kaidukua alafu anakuuliza swali, hata wanafunzi vijana wangu tu wakujibu hapo, lakini mtu anakuuliza Dr. Sulle, jamani msinione mkali. Wallahi mimi naongea na simu mpaka natiwa huruma. Punguza simu zisizo za lazima, usinipigie. Na usinitumie message. Kuna watu wana tabia kutuma message, asalamu alaikum, utanitia dhambi tu. Mimi muda wa kuchati sina. Sio sitaki, sina. Wewe kwa siku message salamu alaikum zimekuja 200. Ukizijibu utafanya kazi tena?
Sitakuwa kila saa unajibu tu wa alaikum salam. Na shida wa alaikum salam itafuata hujambo. Hujambo itakuwa unaendeleaje? Unaendeleaje, uko wapi? Sasa ukiruhusu mpaka meseji 8, mtihani. Kwa hiyo naomba radhi msiwe mnanitumia meseji ila kwa dharura sana. Najua mnanipenda, lakini oneni huruma, msimtie dhambi. Salamu ni amri, ikishatoka usipojibu unapata dhambi. Sasa msimtie dhambi ndugu yenu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tutaingia katika zoezi la ukusanyaji wa bahasha, lakini kabla hatujaingia, naomba mnisikilize vizuri. Kesho tunaanza huduma za matibabu. Kesho tunaanza huduma za matibabu.
Ofa pekee naitoa ni ya kusikiliza watu
Kesho bure. Ni ofa ya kusikiliza watu 100 kesho bure. Utaingiaje katika hao watu 100? Ukifika pale utapata kadi. Anayeanza atakuwa kadi namba 1, anayefuata atakuwa kadi namba 2, anayefuata atakuwa kadi namba 3. Nimekataa, mwenyekiti alisema nigawe hapa karatasi. Kuna mtu atapokea hapa karatasi anakuja pale saa 6. Haiwezekani mwenzako kaje saa 1 uje saa 6. Kwa hiyo tunagawa ile. Kumbe Dr. Simba. Bwana, tusidanganyane. Shehe hakai mbinguni, shehe anakaa duniani na vya dunia anavipenda. Sije mkadanganyana, hata shehe naye anapenda mpira. Sasa shehe nipende nini? Nimpende ibilisi? Ala, acha mambo yako. Mpira nao na burudani yake, kuna vitu vinaondoka kichwani. Kwa hiyo kesho dabi ya Kariakoo. Alafu mimi kama mtabiri, kesho Simba inashinda. Imeenda hiyo tena, haina maswali. Simba kesho inashinda. Inashinda ngapi sisemi, lakini itashinda. Tuseme inshallah. Katika dabi ya kwanza Yanga watakaa kesho. Na mimi nakwambia sifa ya kushinda Simba kesho iko hivi. Kesho ni tarehe ngapi? Kesho tarehe ngapi? Sasa nataka nikwambieni kwenye vigawe vya Yanga na Simba katika hesabu ya tarehe 8, ukipiga hesabu Simba ndo anamfunga Yanga. Unajua mimi mzee wa shikeli, sasa sitaki kupiga ramli hapa. Msije mkasema oh kapiga ramli. Ila kuna watu wasema hamna hiyo. Kuna mtu alikuwa ananipenda nilivyosema Simba kuanzia sasa wasinipendi mzee. Wanangu nipendeni tu huu mpira, msininunie. Basi napenda Yanga. Ai, kuna mtu kanikazia macho kata kunimeza. Ngwanuke, tafadhali njoo kusanye bahasha na maelekezo ya bahasha. Watu wote ambao bahasha zenu mmerudisha, kuna zawadi naiandaa ya maji ya kombe maalum la dua na mtapewa bure. Sasa tutakupataje namba yako ya simu na hiyo karatasi yako uliyoiweka? Kuna dua maalum mtapewa bure, maji ya dua maalum mtapewa bure wote mtakaoshiriki, na utakuja kuona maajabu ya zawadi hii inshallah. Karibu tafadhali mashkura.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tutaka tuingie katika dua, na kama alivyosema Dr. Sulle wakati anazungumzia kwamba kesho Simba itashinda, kuna rafiki yangu mmoja akanitumia message anasema mkumbushe, wakati anasema Simba